Rotai ina kipengele cha kuhakikisha kwamba baadhi ya masuala ya kilimo kwa wakulima wadogo yanakwenda kidijitali. Dunia sasa hivi inaendeshwa kidijitali, na sio vizuri wakulima wetu nao wakabaki nyuma. Kwa mantiki hiyo, sisi kama Rotai tupo kwa ajili ya kuendeleza masuala ya kidijitali kwa wakulima wadogo. Kwenye mradi huu tuna kipengele cha kuhakikisha wakulima wadogo wanapata masoko ndani na nje ya nchi kwa kupitia mifumo ya kidijitali. Katika mkoa wa Ruvuma, target kubwa ya mradi ni kuingiza mazao ya mahindi, maharage na soya beans kwenye mfumo rasmi wa mauzo ya kidijitali. Rotai kama Rotai tutagawa mizani. Mizani hii itatumika kwenye vituo vya ukusanyaji wa mazao. Huu mzani ni wa kidijitali. Unapopima mazao pale, inasoma huku, kinachosoma kule kinasoma huku kwenye simu. Kwa mkulima anapata kilo zake stahiki sahihi. So ile ya kukunja na rula, umeleta 90 unaambiwa ni 85, lakini huna njia ya kuthibitisha. Kwa baada ya mkulima kupima pale, taarifa zake zitakusanywa, kisha atapewa risiti. Ile risiti itaonyesha jina la mkulima, chama chake, kikundi, amepima mazao gani, kilo ngapi, kiasi gani, na kama kuna bei atajua na bei ya siku hiyo ya siku.
Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadau wenzetu ambao wanasaidia katika kuboresha shughuli za kilimo na hasa hizi jitihada za kukifanya kilimo kuwa cha kidijitali na kuondokana na kilimo cha mazoea ambacho tumeendelea kukifanya kwa miaka mingi. Na sisi kwa upande wetu kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano wa hali na mali unaohitajika ili kuhakikisha kwamba dhamira hii njema ambayo mmeikusudia inafanikiwa kwa 100%. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uendelevu. Mara nyingi vitu wakati mwingine vinakuja kama vinakuja na kupita. Ni vizuri tukajiandaa hata pale ambapo wadau wetu wanaishia, basi sisi wenyewe kama serikali, kama wadau wengine tujipange kwa ajili ya kuendeleza yale ambayo wadau wenzetu wametuanzishia.